Nashukuru Mheshimiwa Rais, wilaya ya Hanang' ni moja kati ya wilaya ya uzalishaji na shughuli za kilimo. Wanazalisha ngano kwa wingi, lakini vile vile wanazalisha mahindi kwa wingi. Ulitupa maelekezo na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wote, kwa kuwa serikali imejiwekea lengo la kuinua ambayo imetupa mamlaka. Sasa hivi Wizara ya Kilimo tunatengeneza kanuni ili tuweze kudhibiti mwagizaji wa ngano kutoka nje kabla hajaagiza ngano kutoka nje. Hizo kanuni na wao wanalifahamu na hili tunalifanyia kazi. La pili, kampuni ya serikali ya mazao mchanganyiko imeanza kununua ngano yenu, lakini leo hapa niko na mkurugenzi mkuu wa NFRA. Nimeshamwagiza, tumeongea na mkuu wa wilaya, tani 5,000 mlizonazo katika mataenda kuzinunulia ngano hizo kutoka NFRA. Kwa hiyo baada ya wiki moja ngano hizo zitakuja kuchukuliwa. La pili, Mheshimiwa Rais, wilaya hii tumenunua mahindi tani 20,000. Tumeshalipa fedha za tani 15,000. Wananchi hawa wa Hanang' wamebaki wanadai NFRA tani 5,000. Tunafanya juhudi kuhakikisha tuweze kupata fedha ili tumalizie tani zenu 5,000 na vile vile NFRA yaanze kufungua, tuendelee kununua mahindi. Ninajua bei kidogo imeanguka baada ya NFRA kufunga, na najua tunaenda kwenye msimu wa kilimo, na nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Rais kuwatangazia wakulima wote kwa nchi nzima, mpaka sasa tumenunua mahindi yenye thamani ya bilioni 186. Tumeshalipa bilioni 143. Tumebaki tunadaiwa bilioni 43, na baada ya wiki moja mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kaskazini na kati ambayo ndio vilikuwa vituo vya kununulia wataanza kuwalipa ili tufungue tena vituo, kwa sababu ninajua baada ya NFRA kufunga bei ya mahindi imefanya nini? Imeyumba kidogo. Msiwe na hofu, serikali itaendelea kununua, na wala msipate hofu tamko lililotoka nchi jirani kwamba wanafunga hawatoruhusu mahindi yetu yaende kwao. Msiwe na wasiwasi, serikali iko pamoja na nyinyi. Wakifunga kwa mwaka wananuaga tani 400,000 tu. Sisi hizo tani 400,000 kama serikali ya Mama Samia haiwezi kushindwa kuzinunua. Nendeni shambani, andaeni kilimo, ruzuku inaendelea kutoka, soko la mbaazi limeshafunguliwa. Ninajua kidogo kuna tatizo la mfumo wa stakabadhi ya ghala, kidogo kuna matatizo. Tutakaa na viongozi wa mkoa na wilaya ili tuweze kurekebisha matatizo yaliyoko. Sababu ya mfumo wa stakabadhi ya ghala ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima apate bei nzuri na wala sio dalali wa katikati. Niwaombeni mtupe nafasi, tunaendelea kujenga mifumo hii kuondoa matatizo yaliyoko. Nashukuruni sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, kabla hujateremka, kuna kilio pale kuhusu mbegu.
Sawa. Bei, mnazungumzia kuhusu bei, si ndio? Kwamba makampuni yanapandisha bei kila siku? Nimeshawapa kazi TOSCI, watatoa bei elekezi. Na nataka niwaambie tu makampuni ya mbegu, tunawapa ardhi kwenye mashamba ya serikali ili mzalishie mbegu. Tumekubaliana bei elekezi ya bei ya jumla na bei ya rejareja. Kufikia tarehe 20 mtasoma kwenye magazeti bei elekezi ya mbegu za mahindi kwa nchi nzima na kwa kila eneo. Nafahamu mbegu ya tembo, si ndio? Kuna maeneo mnauziwa mpaka 20,000, si ndio? Lakini kampuni ya Seedco tulikubaliana bei elekezi haitakiwi izidi kati ya 12,000 mpaka 14,000. Kwa hiyo hawatotakiwa kuuza zaidi ya bei hiyo, na wanielewe kabisa, nasema mbele ya mwenye nchi, rais wetu, sitasita kuwafutia leseni ya kuuza mbegu katika nchi wakienda kinyume na maelekezo na makubaliano tuliyokubaliana. Wameomba ardhi kwenye mashamba, Mheshimiwa Rais, ya serikali.
Tumewapa mashamba, tunawawekea miundombinu ya uzalishaji ya umwagiliaji ili waweze kuzalisha mbegu wauze kwa bei tunazokubaliana. Na wewe agrodila ambaye tumekupa leseni, na bahati mbaya unaweza ukawa na leseni ya biashara, mimi nikakufutia leseni ya kuuza mbegu, inakula kwako. Kwa hiyo ukienda kinyume na bei tunazotangaza tarehe 20 za bei elekezi za mbegu, na nitumie nafasi hii kuiagiza kampuni ya Seedco, nimeshaongea nao mara mbili, watoe kwenye magazeti bei elekezi kama tulivyokubaliana. Na bei elekezi na madisi mjue, tutawaletea waraka. Mna haki ya kutembelea maduka yote. Yoyote ambaye atauza kinyume na bei hiyo, myafunge hayo maduka. Hatutaruhusu kumnyonya mkulima. Hiyo ngoma imeshapita wakati wake. Asanteni sana.